Hata tokaka.
Ayi.
Maandiko inasema tulamke.
Ndio. Amen.
Kama walikuweza turi ya kwanza, usikubali tena turi ya pili wakuweze.
Oh. Ndio.
Ndio maana mtumishi wiko anaandika anasema, anasema nini?
Ah.
Ase mambo ya pili, anasema namna gani? Ase utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Acha nikwambie, magumu yako umepitia ndio ilikuwa ingali utukufu ya kwanza, na panakuwa utukufu ya pili yenye itatuma unainuliwa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Batu acha bakutese,
Ndio.
acha batu baseme vya wanataka.
Ndio.
Biblia imetuambia vita si vyetu, vita ni vya Bwana.
Oh Yesu.
Na maandiko yanatuambia kwamba sisi watu wa Mungu hatupiganake vita ya kimwili, bali tunapigana na vita vya kiroho. Roho ndio inapigana vita. Ndio maana wewe mwana wa Mungu, pana watu wako wanakupiganisha, wamesahau kwamba wewe ni Mungu alikuita. Toka katika usingizi, Mungu akuinue. Toka katika giza, Mungu akubariki. Leo ninakutangazia mwenye umelamuka, acha Mungu akubariki na kutendea mema. Pana mahali walikuweka, pana mahali walikuzika, mpaka leo maisha yako inachekelewa. Na mwenye kudharau leo na kudharau, na mwenye kusemaka mubaya na kusema mubaya. Leo ninatabiri kwamba mambo yote nimeyavunja kwa uweza wa jina.
Oh, hallelujah. Kwa jina la Yesu. Ayi.
Bwana asifiwe.
Come on, come on.
Kitu gani Mungu anataka nipeleka hapa?
Oh.
Biblia kuandikwa mkarne
Yo.
ya 21, yani siècle,
Ndio.
ambayo habari zake zina maana kubwa ndani ya maisha yetu.
Ndio.
Niseme nini? Mwa hii dunia yenye tuko ndani,
Yo.
mwa hii dunia karne ya leo,
Ndio.
ndo kwenye utaona mtu anavala buchi na anatembea mwingine.
Ndio. Iko shida.
Mwa hii dunia tunaishi ndani, ndio utaona mtu anakamata anajipublier.
Yo.
Unakosa kama ni maneke ndio unatia kustati.
Oh Yesu pardonne.
Mwa hii dunia yenye tuko ndani, ndio utaona mtu anafanya dhambi sana kwambia si haiko dhambi.
Ah, yes.
Mwa hii dunia yenye tuko ndani, ndio mwenye utasikia mtu alisema bongo yenye paka unaishiwa.
Yo.
Acha nikwambie, pako watu wenye haiko makosa kuwaacha.
Ndio, ndio.
Kuna watu wenye ukaishi nao sana unakuwa na mwanzo ya magumu maisha yako.
Ndio.
Pako watu wengine kuwaacha ni mwanzo wa benediction ya maisha yako.
Ndio.
Ukajifungia kwa msaliti maisha yako utakufa mbio.
Oh, Yesu.
Na shetani yeye na Yesu ako na uadui.
Oh.
No, shetani ni ese wa Yesu. Ndio maana unapokuwa na mtu mwenye ni adui yako, mfananishe na shetani.
Ndio. Ah.
Yesu anatuambia kwamba samehe mara 7 hata mara 17, lakini shetani alikoseaka na kumpatiaka tena deuxième session, alimwachaka aende.
Ndio. Yo. Ah. Ndio. C'est Ndio.
Na sie mwaka tutaacha maadui waende, pana wanafiki tutaacha waende, pana maadui tutaacha waende, pana watu walijikamata wana maisha yetu, lakini hii mwaka wataenda.
Hallelujah. Ndio. Ndio. Yes. Jina la Yesu. Amina. C'est très profond.
Mtu yuko anakuvunja moyo ase kupitia mie ndio maana unaishi. No, hata usikuwe mie nitaishi.
Yo. Allez, très amen.
Nilikuwaka nipo mie tu na Mungu ananijua, na hata wewe ukatoka Mungu atanijua.
Ndio. Iko kweli.
Amen.
Amen.
Mtu asikupoteze mpaka usaliti Yesu.
Ndio.
Ndio maana mtu mmoja akaimba akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yo. Ndio.
Nikajua ni Josue.
Yo.
Josue iko naongea hapa, asema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Ndio. Ya.
Ni Josue alikuwa amedevie mission.
Oh, ya.
Mungu hakuitaka Josue atumike yeye peke.
Ndio.
Mungu aliita Josue atumike na wana wa Israeli. Na Josue akapenda atumike yeye na nyumba yake.
Yo. Oh.
Pana ingine Mungu anaweza kutaka tufanye, tunapoendea kwa ajili yetu tunaangusha watu.
Yo. Ndio. Yo. C'est très profond, prophète.
Amen.
Amen.
Bwana anaambia Josue,
Yes.
wewe ongoza wana wa Israeli.
Ndio.
Na Josue akasema ndio mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana.
Aliona kama stahili.
Papo ingine grace Mungu alitupatia ya public.
Ndio.
Mais sasa tunaanza jifungia kwa sie peke. Mungu anafunga vyote.
Yo. Ndio.
Anasema sio kuita wewe Wakusanyike na wengine.
Oh.
Maana mtu yuko nataka akutupie ndani pepo ya usingizi, usilamke tena kiroho. Lakini mwaka hii kamata decision, sema nimelamuka, sema nimelamuka.
Nimelamuka. Nimelamuka.
Mbinguni haiko ya watu wote, mbinguni ni ya wale wenye wako na neema.
Ndio.
Mwenye hana neema mbinguni haende. Mbinguni kitakupatiaka ya address ni ile matendo ulifanya.
Ndio.
Maana Tito iko natuambia kwamba, iko natuambia kitu moja, natuambia kwamba ase neema ya Mungu inatufundisha kukataa mabaya.
Hallelujah. Yo. Ndio. Ndio. Avance prophète. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbukaka siku moja hivi mama yangu akaniambia,
Yo.
leo nataka ongea na wewe.
Ndio.
Nikamwambia no problem, tunaweza ongea. Akaniambia, ikala nikuelezee maisha yako ya kale,
Yo.
nikuelezee ulikuwa mtu gani. Nikamwambia ndio mimi napenda nijue. Je, nilikuwa kama mtumishi tu wala nilikuwa yeye? Akaniambia ikala nikuelezee. Nikaikala. Akaanza nielezee mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia wakati ulipozaliwa, mimi wakati nilikuwa na mimba yako, tate yako anakuwaka mganga, lakini wakati nilibeba mimba yako nikaenda kwetu mie ili wanizalishe, na mimba inataka zaliwa.
Ndio. Oh. Yo. Ndio. Yo. Ndio.
Nilipofika kwa hospitali, baba yangu akakataa sitazalia hospitali yake.
Oh. Ya.
Baada mimba ilikuwa imeshaluma sana na mvula iko nanyesha mingi, nikajikuta nimekuzalia nje.
Ndio. Ai.
Nikamuuliza sasa, soli nizalia nje juu nikuwe ngisi niko mwa ile mvula, sikupataka hata problem.
Yo.
Akanambia ulizaliwaka me ulinitesaka sana juu uzaliwe, maana kupitia mimba yako mimi nitafutaka kufa.
Yo.
Akanambia kama nilikupatia jina yako tofauti na wengine kwa sababu ya mimba yako, nilikumbuka uchungu nilipitia, nilikumbuka ngisi watu walinikatala mu mimba yako, nilikumbuka ngisi kwetu na kuzalia kwa hospitali baba yangu alinikatalia.
Ndio. Yo. Ndio. Yo.
Nikaanza lia, nikaanza toa machozi, iko na nielezee, nikakuwa sasa mimi nazaliwa pale pale, nikaanza nijiwe mimi pekee maternité mwa ile miaka.
Ai. Yo.
Bwana asifiwe. Nikawa maana education maternité sina.
Amen. Yo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia vilikuwa kae. Akaambia mwa ile ile mvula na ningali mimi na tosha damu. Ba mama bakakia bale balikuwa tu pale bakanitengeneza. Wewe pale pale ukarudia kwenye hakuna vya deuxième session ya kubakia hospitali kweli. Nikasema maana mimi nilizaliwaka nje na mkanipeleka pale pale mwenye nyumba hakuna na vya kompe. Nikasema baba yangu ndio maisha ile. Akaambia na twende nielezee. Akaambia haijaishia hapo. Wewe mtoto, wakati nilikuzala jamaa yote nikatala, watu bote wakanikatala. Nikamwambia balikubishaka mimba nje vilikuwa. Asi hapana. Si kwetu kama waya kuya kuoa, kama balikuzala unazala mtoto wa kwanza na wa pili na waenda kuoa kwenye banakuonaka huko ndio banaita kichibwa, make banakuona kwa mtoto ulitorokaka, sasa una droit ya kukula kwa mfamii. Nikasema kumimba yangu ndio vilipenda vitokee. Nikakumbuka batu bote balinikatala hata bafamie. Nikakuwa mimi nafika kwa mtu anasirika, mimi nenda kwa mtu anasirika. Nikakuwa na miaka 6, nikapiga magoti nikamwambia Mungu, natamani unipatie jina. Ni hapo Mungu akanifungua macho ya kiroho. Wakati nilifungulika macho ya kiroho, bale wenye walikuwa wananidharau, Mungu akanipa kwao kibali. Bale wenye walikatalaka mzazi wangu, Mungu akanipa kwao kibali. Bakaanza mwambia hivi, Mapendo amezala mtoto mwenye iko na akili. Nikakumbuka kama laana zote bali zinilaaniaka, lakini nikamwambia Mungu, wewe ndio ulishukaka fasi pa kuzaraulika, Tusie wazarolo tupate heshima. Mimi nakumbukaka zamani mwa hivi, mimi naenda ishi kwa mama moja hivi, niko mwashi ya chini, niko nasoma hapo, nilikuwa mimi nasoma primaire. Ule mama anakuwa anakamata chakula, anaingia mshambre na watoto yake banakula. Mie mimi naikala pale, mimi naambia Mungu nitalamuka siku gani? Banakula kule, kisha sasa banashiba, bananiambia naoke ya kula. Mimi najiuliza hapa hapa bakulake boy, mimi nakula na appétit ase yatima dekatu. Mimi nakula na appétit. Bakasema huyu mtoto namtesaka mimi ananenepa, tumfukuze. Nikafukuzwa, nikaenda. Nikasimama ndani ya manjia, nikakuwa naanza lomba, mimi nalomba kitu bana nipa, mimi nakula. Ninalomba, ndio maana mimi nakutana kuomba na basaidia. Mimi nawaambia Mungu wa mservice. Amen. Mungu wa mservice yetu tulikuwa kule. Nikakamata siku moja hivi, nakumbukaka huko mbele vile baba yangu alikuwaka nasukumaka ima chukulu na tungali watoto na sisi tunakuwa tunamsaidia. Sasa niliteseka, nikarudilia kazi kusukuma chukutu. Amen. Usione mtu ananenepa anasimama, iko na hadithi yake. Siku moja hivi bananiita mimi nitahubiri, mimi sikuwake na pantalo. Kwa ile ashi ninakuwa na oza, sina pantalo, niko kwa watu. Kavala kilote mwa hivi pale kwa mnene mwa hivi, nikavala kilote yake. Mimi nenda hubiri mkanisa, ndio watu wako wanacheka. Mimi nikadhania niko nahubiri vya utukufu, kumbe kilote nafanya kazi. Unaona mtu anakugrife na wewe asema vya nguvu, kumbe anaangalia anasema kweli. Lakini muda Mungu alipenda nisaidie. Baba yangu alikuwa ananiambia kila siku, ananiambia wewe utakuwa kama mkubwa, wewe utainuliwaka. Na mimi natesewaka na kunyumba huko, mimi nasema munirudishe, anasema huko mu examen, huko mkipindi juu kesho sizara wake mengine. Lakini sa Mungu alianza nitendea, Mungu alianza nipatia ma connection, Mungu akaanza nikomalisha, Mungu akaanza nikomalisha, Mungu akaanza nikomalisha mpaka bale benye walikuwa wananizarau wakasema se a a huyu mama iko na watoto wenye wataendelea. Nikakumbuka ule mwenye anasema vile tumaka mimi nazaliwa nje. Bwana asifiwe. Ndio maana mu maisha kuna evenement ingine ikafika uipatie nafasi. Kuko situation yenye nakuyaka maisha inakuja kupatia jina. Ndio maana kuko ingine problem haiko ya kuitikia ipite, karibisha hayo. Ambia inawezekana hii problem Mungu ndo ameileta. Pako watu kabanyamazia, ukabambia secret yako unakuwa na shida maisha yako. Mimi nilikuwa ninaendaka siku moja hivi mshamba na wengine babiana pale, nishaanza kuwa na akili sasa, tunaenda mshamba, mimi naikala hivi tu, niko na masaidia wanachunga ng'ombe, wanachunga mambuzi hapo, kisha kumbe banishaiba mavitu ya watu huko, mimi naikala tu hapo, mwenye watabana ni mimi. Tukaenda fasi, mie ndo wa kwanza, tukafani, mie ndo wa kwanza. Mimi nauliza mie mkoshi mpaka kuzaliwa nifuata mpaka leo. Kumbe Mungu iko ananionyesha mie ni nani. Nike kilinipatia furaha kusema hata Yesu pia akuzaliwa mahali pa wengine wanazaliwaka, na alienda zaliwa fasi ya kudharauliwa. Nikamiaka Mungu ndio ulinitosha mbali, ndio uliniogopa fasi ya kunuka, ndio ulinitosha fasi ya kudharauliwa. Ndio maana Baba, mimi sitakusaliti kamwe. Pana ingine grace ni droit kwanza upitie kipindi. Nilikuwa mimi nahudumiaka watu mkanisa, nitafanya huduma mpaka mbingu zinaitika. Kulikuwa watumishi kumadhabahu bananifunja moyo panda katra, bananiambia wako unafanya hii siku ulifanya bia roho nani ya maerere fanya erere, wanaona ni ya bia jua najua itakuua. Bwana sifiwe. Cheza na vitu vyote, usicheze na neema ya Mungu. Pako ingine neema ni tulopitie kwanza mitihani mingi. Kama uyapitia magumu, gracia unaiona.
Ndio maana pitia magumu, jua magumu ndo nini. Mungu anakupitishaka ukipindi tu, kesho ukuwe na hadithi. Kulamuka ni nini? Pako maisha umepitia na ile maisha imetuma unalala. Bien-aimé, acha nikwambie, jitahidi uamke. Mpaka watu wanaanza sema tuangalie Bashondo atakuwa nani. Mimi ninakuja kukwambia hivi, wanadamu hata ufanye kile na namna gani wataongea.
Fanya biabie batasema, fanya kia mubaya wataongea, vala mzuri batasema unavala mubaya, kwa wa mweusi watasema kwa mwekunda, kwa wa mwekunda watasema kwa mweusi, kwa wa munene watasema ulikulaka kama ndio nini, kwa mwembamba shameza shashe, kwa munene anakunya tu mafuta mafuta, wa mweusi ase hauna shaka ashenda mfuko wa makala, kwa mwekunda hachoko zile, ukatembea bila maso masifa, tembea sana unataka kufa ashagonjwa huyu, tembea aha. Banadamu wataongea. Hakuna problème garçon webeshe mimba. Kisha msikie kwambia, unajua kama niko na mimba. Ase nife nini? Ase lakini unajua kama kolonele babangu mkubwa alivijua na tatangu ye mchawi mwenye anasimamia kale kasite kafasi fulani na anavijua, na oncle yangu karate mwenye anakuwa fasi fulani na alivijua, na ule mwenye ananyangulaka machuma na anaishi fasi fulani na alivijua. Unasema sasa nikakimbia karate ni bana. Nikaenda nikapita wa karate mchawi hata niwinda kulungu. Ndio utakutana gaso kwa mudi kwa tembea mja sasa kichwa kishaanguka chini. Mbona una morale? Kuanzia kwa kichwa mpaka kwa viatu morale haiko. Huko wengine situation inafika kwa maisha, jifunze kuivumilia. Biblia inaambia nini Solomon? Solomon akaambia Mungu, nipatie hekima. Hekima yenye Solomon alilomba haiko saa zetu. Solomon alikuwa alishabarikiwa na Mungu, akaambia sasa Mungu, ngisi umenibariki, nipatie akili ya kujua kutoka na kuingia. Kuna ingine neema Mungu akakupatia, ambia Mungu nipe akili. Mtu mmoja yuko mulaka nitaka se papa, papa, ninakuitaka. Unaniambia uko busy. Na mimi naona omwe sikuwa ananiita. Nikamwambia mama, kukuita mimi naona ndo nasaidia mwingine. Sitakuitaka. Kisha se papa, akosa lisirikaka. Nikamwambia sikusirikaka, mimi nilisikiaka. Halo, niko busy. Halo, niko busy. Na mimi ukaniita niko busy. Heshimia wakati ya mwingine. Maisha usidharaulishe juu ya mtu yuko nakutaka kumanyipile. Mimi naambiaka ba mama, kuna ingine mapendo ukakuwa nayo sana unaangusha maisha yako. Kuna ingine upendo na beba mtu mumoto. Bwana asifiwe.
Lamuka, toka katika usingizi. Toka musingizi.
Mwa hii dunia ya leo mtu akafanya dhambi kisha anakuja kwambia nje anacheka sasa dhambi zinamchekesha.
Mwa hii dunia ndio mtu yuko anafanya dhambi mpaka na imbwa zinamfuata. Unaona akapita tu njia, imbwa zinaona pira yetu huyu. Imbwa ni pepo, ndio maana ukiona imbwa nyuma yako pika kipasi.
Mimi nikakuona imbwa kufuata tena msharati. Amen.
Mbingu kuna tembea na kufuatafuata,
baada kuona sispe kama hivyo buchawi ni busharati.
Badilisha mwenendo wako, badilisha tabia,
hata maneno yako. Biblia inasema hata kuongea inaonyesha mtu kama ni Mkristo. Wewe unaongeaga saka suku. Wewe ukatoka tu hapa mpaka mtaa ushachambana watu wote, nyama zote za dunia ushazisema. Motari alipita Mombasa, ona hekima, ona hii ng'ombe, ona hii punda, ona hii mbuzi, ona hii kondolo, ona hii mbwa mwitu. Jina zote za nyama zote unazisemaka.
Badilika, amka, toka katika usingizi. Biblia inasema nini? Bwana yuaja kumlipa kila mtu kwa kazi aliyoifanya. Je, Bwana akafika, je, atakukuta uko tayari? Wala atakukuta umekufa? Lamuka, toka katika usingizi. Leo uko naona mambo ya dunia umefurahia. Leo mtu anavala kaumu na unasema oh, alisape.
Unavala kaumu.
Alikuwa anacheza filme, mwenda pole anashinda mwenda mbio. Haraka haraka ina baraka. Ukaiga nyoka mashi utachubuka tumbo. Enda polepole ufike vya maana. Haraka haraka ina baraka. Biblia inasema vumilia, mvua ya kwanza na ya pili ya tatu inyeshe, bado ukule matunda. Uko unapenda Mungu akufanyizie yote paf paf, vumilia. Biblia inasema kwamba anayevumilia ni yule atakayevikwa taji. Siku moja Yesu anaambia wanafunzi hapa kwa Yohana 16, anawaambia kwamba si mimi ninaenda, lakini sipendi wa kuniuliza. Mimi naenda, lakini yule atakayevumilia nitamvika taji. Lakini mimi naona magumu yenye mtapitia. Pale ingine ni dua tupitie magumu. Mimi mtu akanitukana, mimi mwombaji sina naye problem, namuona iko nafanya kitu kyangu. Wakati mtu ananitukana, mimi asiniue, mimi naonaka iko najipotezea wakati. Mtu iko na kusema na kuikalia hauko hauhiyo kisha iko na kuteta. Kisha banavikuelezea naona sema mbona angekuja hata viniambia vingenilua. Mimi yeye peke iko najisema. Bwana asifiwe. Siku moja nikaambia watumishi hivi, Mungu haziakiwi. Mungu si kipofu. Mungu si kiziwi juu uombe sha Mungu akuache. Ukaomba ni dua Mungu akutendee.
Kama unapenda Mungu akuinue,
jifunze kutembea naye.
Kama unataka Mungu akubariki,
jifunze kushuka.
Kanisa ya leo tumelogwa. Tulikuwa macho metu tumelala. Tumeona mambo ya dunia, dunia, dunia itapita na vyote vilivyomo. Acha mambo ya dunia. Dunia itakuwa mno. Dunia itatuma Mungu anakukatala. Tafuta uso wa Bwana na wakati ingali. Acha mambo ya dunia.
Tumependa dunia tupeleke jinsi inapenda. Ukakuwa sana muraha, ukapenda sana raha, raha ikakuwa ya mingi, raha ikavuma, usikie macho umeshafika
kona, tumekuwa muraya sana,
utaanguka. Ndio maana fanya angalisho, giza isiingie kwa maisha yako.
Ambia Mungu, nifungue macho nione,
nitoshe katika usingizi. Hakuna probleme sa vile mwanamke akwe mlevi. Ile probleme inamuwa mu maisha bila hata dhambi, me iko na makonsequence mu maisha. Maana wewe na Mungu uhusiano kwanza ni nakatika. Biblia inasema nini? Mungu akaambia Musa, akaambia binti za Israeli wasinye mvinyo. Ni kusema nini? Kuna wengine Mungu anaweza baacha mzambi zao na wanabarikiwa, me Mungu hawajui. Papo mtu utaona naombaka anapataka makuta, kuna tofauti ya mafanikio na baraka. Baraka ni mtu mwenye ameweka neno ndani yake. Mafanikio ndio kuuza magari, mamotoka, kuuza nyumba, utakufa. Utaenda. Mtu mmoja kamwambia akasema, papa, mimi nikufa na nimeingia mgari. Sawa. Utaingia ndani na utakufa. Na utakosa murithi. Bwana asifiwe. Penda zambi, zambi nazo zitakupenda. Ukaipenda na kupenda. Biblia inasema kwamba anayenipenda na mimi nitampenda, anayenitafuta na mimi nitafanya nini? Atanipata. Sasa na ukatafutisha zambi utaiona. Hii dunia kila kitu kinachotafutishaka unakipataka. Ukaomba na mabao utaipata. Piga magoti ambie papa, mimi natenda hivi, unisaidie basi nyumbani. Mungu atakusaidia, atakubana. Hiyo kama ile erere iko kichwa wako. Mungu ana dosie na wewe. Wewe peke utaisambaka. Biblia inasema kwamba kuna siku ile inakuya ambapo mwana wa watu ataikaa katika kiti chake. Je, na utakutana uko tayari? Akafika hiyo wakati atakukutana unasimama. Watu leo wamependa miujiza. Pokea pesa $1000 mwezi mmoja. Amina. Mimi siwezi sema amina. Siwezi. Hata wasema imani kwa na ya mambo. Amina. Sina na connection. Mais 1000 balles. Pokea gari.
Mwezi. Amina, siwezi.
Kuna mtu Mungu akaidia, anamwai Mungu
Na Biblia inasema nini? Manabii walikuwa wanatabiriaka, wanasema mwaka yenye inakuya Mungu atafanya hivi,
mwaka yenye inaanza Mungu atageuza hiki, mwaka fulani Mungu atakupa hiki. Pana ingine Mungu anasemaka na amejua kule mbele kuna nini. Pita kwanza mkipindi ili Mungu aone kwamba eske huyu atavumilia, na kama atavumilia, be nikamubariki, je, ataishi mwa ile hema?
Auya ingia Bulaya mbona nza zarawana. Kwa sababu kaenda Bulaya alo mitimishi. E, mungali mnaombaka ule Mungu wenu. Asi mnajanya Mungu wake na kazi. Mungu mnatuombea sisi watu tunatumikaka. Bwana sifiwe.
Alo mijakazi.
Jambo mama. Mimi siwezi kuita. Pepo ya kubembelezana si kwake na sina. Mie Mkristo wangu hapa anabarikiwa akajisikia ajipemule aende. Papa Delphin. Hakuna ya kubembeleza mtu. Anabarikiwa anapita. Mama Mapendo. Mungu anakubariki na anza kuita papa niko busy. Papa niko busy. Maka juu telefoni kutabirie mama Mapendo toa.
Mungu amesema utoe.
Juu nimeweza kuambia toa. Mama Pendo niko crise, nipe pesa. Pana ingine vitu ndio inaua watumishi ya mingi kwa leo wamekuwa wageazi.